Kwa sasa ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na rapper Kanye West siku ya jana Jumapili kufanya album listening party ya album yake ya Donda ambayo huenda ikatoka hivi karibuni, na tukio hili ameweza kulifanya huko Nevada, Las Vegas, ambapo amealika baadhi ya watu kuweza kuzisikiliza kazi ambazo zitapatikana kwenye album hii, jumla ya track list, lakini pia artists ambao wameweza kushirikishwa kupitia album hii ya Donda ambayo ilitakiwa kutoka mwaka 2018, lakini rapper Kanye West akaahirisha, na kabla ya kuipa jina la Donda, album hii ilikuwa inaitwa God's Country, lakini baadaye akabadili jina na kusema kwamba ameipa jina la mamake mzazi aitwaye Donda kama sehemu ya kumbukumbu, na kuwa alighairi kuitoa kwa mwaka huu wa 2018 kuipa push ama nafasi album ya Lil Wayne ya Carter 5 ambayo ilitoka kwa mwaka ule 2018, na kutokana na tension kubwa iliyokuwepo kwa mashabiki wa muziki mzuri hasa wa Lil Wayne kutokana na kutokuachia kazi kwa muda mrefu since mwaka 2015 ingia kwenye matatizo na Birdman. So aliona kabisa kufuatana kwa album yani ya Donda pamoja na Carter 5 huenda album yake isingefanya vizuri kutokana na kuwa Lil Wayne alikuwa kwenye tension kubwa, na ndio maana hata album ya Carter 5 ilivyotoka ilifanya vizuri sana. Cha kushangaza sasa, mara baada ya album ya Lil Wayne ya Carter 5 kutoka na kufanya vizuri kwa muda wake, Kanye West akawa ameikausha kabisa album ya Donda, kwani tuliona mwaka 2019 badala ya kuishusha album ya Donda akaja na album yenye nyimbo za Injili to Jesus is King, na mwaka huo wa 2019 mwezi Disemba akaja na album nyingine yenye ngoma za Injili ito Jesus is Born. Tumeona album ya Jesus is King kwa mwaka wa 2021 kupitia tuzo za Grammy imeweza kuchukua album bora ya nyimbo za Injili. So kuanzia mwaka 2018, mwaka 2019, mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2021 album ya Donda hatukuiona, lakini kitu positive ni kuwa usiku wa Jumapili ameweza kufanya album listening party album hii ambayo huenda itatoka hivi karibuni. Ni kwa nini album hii ameipa jina la Donda? Ili Donda kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba ni jina la mamake mzazi ambaye alifariki mwaka 2007 siku moja baada ya kufanyiwa surgery ya kupunguza matiti pamoja na kupunguza nyama za mwili. Tuliona pia kabla ya taarifa hizi kusambaa mitandaoni juu ya Kanye West kufanya album listening party ya siri, kuna videos ambazo zilimuonesha akiwa studio na Tyler the Creator, ikasadikika kwamba atakuwa ni moja kati ya artists ambaye atahusu kwenye album hii. Na pia walipokuwa studio, kuna moja board ikaonyesha track list ambazo zipo 11 ambazo kwa sasa zinasadikika kwamba zitakuwa miongoni mwa ngoma ambazo zitahusu kwenye album hii ya Donda. Tracks ambazo zimeweza kuonekana na zinasadikika kwamba zitahusu kwenye album hii ya Donda, kuna ngoma inaitwa Donda, kuna ngoma inaitwa Hurricane, kuna No Child Left Behind, kuna New Again, kuna ngoma inaitwa I Know God, kuna ngoma inaitwa Come to Life, kuna ngoma nyingine inaitwa You Gonna Be Okay na ngoma zingine. So get ready for some magic. Kama ulikuwa umemiss rapper Kanye West upande wa michano, na kama hujua havyo jamaa ni music composer lakini pia ni music producer. Album zake kwa asilimia kubwa, licha kwamba kuna producers wengi wanahusu, lakini yeye ndo anafanya finalization. So tusubirie kitu kizuri kutokea kwa rapper Kanye West. Unajua rapper Kanye West amejaribu sana kujitahidi kuwa relevant. Wasanii wengi wa Kongo kwa sasa wamekuwa wajihusisha na masuala ya kimuziki, lakini Kanye West yupo hapa baada ya kufanya vizuri kwenye album zake mbili zilizotoka mwaka 2019 za Injili, lakini kwa sasa ana back in business for the lovers and friends of good music, lovers and friends of hip hop. Get ready for some magic. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.